Ni Dunia Duara.
Jambo na karibu katika Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Miongoni mwa taarifa ambazo tutakwenda kukuletea katika siku hii ya leo, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeleta sheria ya fedha ya mwaka 2019 ambayo imeleta mabadiliko mbalimbali. Kuyafahamu mabadiliko hayo, kaa nasi. Kwenye michezo na burudani, mwanahabari wetu Akley Mkumbata amekutana na wadau mbalimbali kuelezea sababu zilizoifanya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutoka mapema katika mashindano ya AFCON. Mtazamaji, sina hofu, umzima buheri wa afya, ni kukaribisha sasa katika Dunia Duara, mahala ambapo tunakupa mkusanyiko wa taarifa mbalimbali ambazo wanahabari wetu wamezunguka huku na kule kuweza kutukusanyia. Mimi ni Hamisi Christopher, tuanze kazi. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeleta sheria ya fedha ya mwaka 2019 ambayo imeleta mabadiliko mbalimbali ikiwemo mamlaka ya viwango nchini Tanzania, yani TBS, imeongezewa majukumu kudhibiti ubora na usalama wa chakula na dawa, ambapo hapo awali majukumu hayo yalikuwa yakishikiliwa na mamlaka ya chakula na dawa ikijulikana kama TFDA. Ashura Musa huyu hapa anakuja na taarifa.
Wizara, taasisi na halmashauri zilizokuwa zimekasimiwa majukumu na iliyokuwa TFDA kwa wakati huo kusimamia masuala ya usalama hasa katika machinjio, bucha, mamalishe na mahoteli zitaendelea kufanya kazi hiyo wakati hatua za kuweka utaratibu mpya chini ya TBS zikiendelea. Vile vile, kwa sasa matakwa ya kibali cha usajili wa bidhaa zinazoingizwa nchini kilichokuwa kinatolewa na TFDA na kuingizwa kwenye mifumo ya kielektroniki ya TRA kimeondolewa. Badala yake cheti cha ukaguzi wa TBS, yaani COC, au kibali Import Clearance Permit cha shehena husika kinachotolewa na TBS kitatumika.
Aidha, kaimu mkurugenzi wa udhibiti ubora Gervas Kaisi hapa anaeleza ni kwa namna gani mabadiliko haya yataweza kunufaisha wafanyabiashara.
Bidhaa hiyo hiyo kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo kwamba kuna cheti import permit ilikuwa inatolewa na TFDA kwa bidhaa ya chakula, alafu kuna TBS nao wanakagua shehena hiyo hiyo, wanatoa quality batch certificate kwa mzigo huo huo. Kwa hiyo kuna faida moja hapo kwamba cheti kimoja kimepungua. Ina maana kama atashughulika na chakula hataweza kwenda tena TFDA kufuatilia kibali tena, atabaki na TBS, na TBS tuna mfumo wetu tunamhudumia humo ndani, ataweza kupunguza muda huo wa movement hizo kwenda huku na huku. Lakini kuna usajili wa majengo na usajili wa bidhaa ambao ulikuwa unafanywa pia na TFDA, lakini mkumbuke pia kuna leseni ya ubora ya TBS ambapo tulikuwa tunakagua tena kiwanda hicho hicho. Kwa hiyo hapo tena kuna gharama aliyokuwa analipa kule kwa ajili ya usajili wa hilo jengo na usajili wa hiyo bidhaa. Lakini wakati huo tena anakuja analipa TBS kwa ajili ya kupata hiyo leseni ya ubora. Kwa maana hiyo hilo la TFDA likishaondoka, yamekuja yote yako ndani ya TBS, gharama hiyo imepungua na ukaguzi unafanywa na mtu mmoja. Kwa hiyo kuna hiyo faida kubwa tu ambayo imeonekana, na hata wafanyabiashara walipokuwa na shauri ndivyo hivyo, na naamini wataendelea kuona manufaa ya haya mabadiliko.
Shura Musa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, ni majukumu hayo ambayo yameongezwa kwa mamlaka hiyo ya viwango nchini Tanzania TBS. Hapo awali tunajua kwamba mambo ya kuangalia usalama wa chakula na dawa yalikuwa chini ya TFDA, yani mamlaka ya chakula na dawa. Sasa moja kwa moja tuielekee taarifa nyingine. Mkurugenzi wa taasisi ya KOICA Tanzania QHLEO amesema kuwa Tanzania inayo nafasi ya kuwa na uchumi mkubwa kama ilivyo Korea Kusini, ambayo inaelezwa kuwa ni moja kati ya nchi tajiri duniani ambayo imekuwa msaada pia kwa nchi kadha Wakadha Bupe Mwakyusa amefika hapo na hii hapa ni taarifa yake.
Katika semina iliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wadau kutoka maeneo tofauti wameeleza kuwa yapo mambo mengi ambayo nchi za Afrika wanapaswa kujifunza. Dr. Omar Mbula, mkuu wa Shule Kuu ya Biashara katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nini anakieleza?
Kinachojitokeza ni kwamba wenzetu, nafikiri watu wanafahamu kwamba ni kati ya nchi 10 ambazo kimaendeleo ziko juu duniani. Na sisi bado tunahangaika, tuko kwenye nafasi ya zaidi ya 90 lakini nadhani kutokana na hili sasa tuna nafasi ya kujifunza ni kwa namna gani wenzetu hao ambao wakati wa uhuru tulikuwa karibu sawa tu kimaendeleo, na sasa miaka mingi tu baada ya uhuru inaonekana wametuacha kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwa mfano maelezo yatakayotolewa leo katika presentations tano zote, tatu zitakuwa zinatoka hasa upande wa kwao. Imani yetu ni kwamba tutajifunza mambo mengi, na kwa kweli kila siku tunapata maarifa kutokana na washa hizi ambazo zimekuwa zikiendeshwa kati ya Wakorea na Watanzania. Ni imani yetu kwamba katika kipindi hiki sasa leo tutapata tena maelezo ambayo yanaweza katupanua maarifa zaidi, na hata kwa kuwa tunaangalia sasa nchi ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda katika mwaka 2025, sasa tuone kwamba ni namna gani tutatumia maarifa hayo katika kulifanya hili liwezekane.
Historia ya Korea Kusini inaonyesha kuwa mnamo miaka ya 60 Tanzania ilikuwa na uchumi sawa na Korea Kusini. Licha ya mfanano wa hali hiyo, Korea Kusini inaonekana kupiga hatua zaidi. Dr. Coleman Msoka ni mmoja wa washiriki na watoa mada, nini anakieleza?
Vichocheo vya maendeleo ni vitu vingi. Siasa zinaweza kuwa ni kichocheo cha maendeleo, lakini pia mipango ya uchumi ni kichocheo cha maendeleo, utamaduni ni kichocheo cha maendeleo. Kwa hiyo hatuwezi kusema jambo limoja hili limekwamisha sisi, bali ni mambo mengi yanahitaji kutizamwa na kufanyiwa maboresho ili tuweze kuendelea. Kwa mfano, unahitaji kuangalia mfumo wako wa elimu ukoje. Wenzetu katika Korea wamewekeza sana katika elimu, hasa elimu ya juu. Mheshimiwa mkuu wa shirika la KOICA hapo ndani amesema mwaka wa 60 wao walikuwa wanafanya tulizoea kuita UPE Tanzania, elimu ya msingi kwa wote miaka ya 60. Miaka ya 70 walifanya mambo ya sekondari, elimu ya sekondari kwa watu wote. Miaka ya 90 wamefanya elimu ya chuo kwa watu wote. Sasa ukiona nchi imefika maendeleo yao, imeweka mipango mikubwa ya kuhakikisha kila mtu anaingia university, kila mtu anafika chuo kikuu. Sasa hiyo ni mipango ya taifa. Je, sisi kama taifa tumeshafikiria mipango hiyo, tumeweka? Haya ndio maswali ambayo tunajiuliza na sisi tuweze kuiga kwa wenzetu.
Dr. Mkabwa Manoko naye ameshiriki katika mjadala huo.
Kwenye teknolojia Korea wameweka fedha nyingi, kwenye maendeleo ya teknolojia wameweka fedha nyingi, kwenye masomo, elimu. Sisi kwenye utafiti tuna shida kidogo, ziko hela zinazotolewa na serikali lakini hazitoshi. Kwa hiyo matokeo ya utafiti yaliyoko hayatoshi kujibu maswali yote tuliyonayo. Lakini tatizo jingine pia ambalo mimi wanaliona ni namna ambavyo matokeo ya utafiti yanafikishwa kwa watumiaji. Namna yetu ya kufikisha matokeo ya utafiti kwa watumiaji sio nzuri sana. Kwa hiyo matokeo mengi ya utafiti ama yamebaki kwenye vitabu ama tumeyapeleka kwenye majarida ya duniani ambayo si rahisi hata kwa watafiti wetu wengine kupata hizo habari ambazo tumezi.
Hata hivyo, Dr. Robert Sufiani ambaye ni mratibu wa kituo cha mafunzo cha Kikorea anafafanua njia ambazo zilisaidia kukua kwa uchumi mkubwa kwa Korea Kusini ambayo ni funzo kwa nchi za Afrika.
Nchi ya Korea Kusini ilichagua ifanye nini? Nadhani hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho kiliwasaidia Korea Kusini. Na kuchagua kufanya nini maana yake ni kwamba wao waliamua awali kabisa, waliamua waanze na kuhakikisha kwamba watu wote wana uwezo wa kupata chakula kwa maana ya sekta ya kilimo, na walianza pia na sekta ya miundombinu kwa maana kwamba basi kila kijiji au kila mahali paweze kufanyaje kufikika kirahisi zaidi. Kwa hiyo baadaye walipokuwa wamejitosheleza kwa katika hali kama hizo, sasa wakaamua waende mbali zaidi kwamba tufanye nini katika huduma za jamii, kwa sababu huduma za jamii kwa maana kwamba shule, Huduma za afya, huduma za mambo mengine, kwa mfano kama mahitaji mengine ya mwanadamu, nyumba, makazi mazuri, kuwa na sehemu nzuri za kukaa. Hiyo iliwasaidia sana kuweza kuwafanya pia wakati wanaendelea kuwa na mipango katika miundombinu katika kilimo, lakini pia huduma za jamii na zenyewe wanafanyaje, wanaziimarisha. Kwa hiyo hicho kitu kimewasaidia sana, na wana kitu kinaitwa Saemaul Undong. Yani Saemaul Undong ni movement ambayo ilianza katika vijiji kwenye miaka ya 70, kwamba kila kijiji kiwe na uwezo wa kujitosheleza chenyewe katika chakula, katika mambo ya afya na katika huduma za jamii zote kwa ujumla. Na ukiangalia hiyo movement ya Saemaul, ukiangalia kwa undani vizuri, ukiisoma, inafanana kabisa na kama ile ya kwetu ya Azimio la Arusha. Yani vijiji vyote viwe na uwezo wa kujitosheleza vyenyewe kama vyenyewe. Kwa basi walipoanzia huko, kwa sababu ndio kulikuwa na watu wengi sana, nchi kwa ujumla wake ikaendelea kwa haraka sana. Taratibu taratibu, wakati wanakuza teknolojia yao, lakini kule maisha pia yanaendelea vizuri. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Imeelezwa kuwa ili nchi iwe na maendeleo, inapaswa kuwekeza zaidi katika sayansi na teknolojia inayoonyesha kuwa ni mnyororo wa kusukuma gurudumu la maendeleo kwa uharaka zaidi. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, ni mambo hayo ambayo tumeletewa na mwanahabari wetu Bupe Mwakyusa ambaye amehudhuria hapo ambako mkurugenzi huyo wa KOICA amesema kuwa Tanzania inaweza kuwa na uchumi mkubwa kama ilivyo pia Korea ya Kusini. Lakini pia tukibakia kwenye taarifa inayofanana na hiyo ni kwamba katika semina maalum iliyoendeshwa na taasisi ya KOICA Tanzania imeibua hisia kwa wadau ambao wameeleza kuwa historia ya Korea Kusini pia inaweza kuwa nchini Tanzania kama wananchi watajituma, lakini pia wakifanya vitu kwa vitendo na sio nadharia. Tuitazame taarifa hiyo.
Kagoya Sumaya ni mhadhiri katika chuo cha Makerere kilichopo Uganda. Anaeleza kuwa suala la maendeleo ni la kila mtu. Mara nyingi wanajamii wamekuwa wakielekeza kila jukumu kwa serikali bila wao kujua kuwa ni sehemu ya serikali.
This program it has benefited me a lot because it is talking about how we can share knowledge with others, and the people who have presented today, we got a lot of knowledge. They talked about how we can improve Tanzania to copying from developed countries like Southern Korea. And we have learned a lot that we have, like Tanzanians context, we have to change the culture. We have to copy from outside our world like Southern Korea, but we need just to copy, modify, and paste to suit the Tanzanian context.
Naye Daniel Wambula ni mmoja wa Tanzania waliosoma Korea Kusini. Nini anakieleza?
Kwa hiyo kuwepo kwetu sisi hapa leo au kuwepo kwetu kwenye semina hii ya leo inatupa fundisho kubwa kwamba ni namna gani wenzetu wameweza kupiga hatua hii kubwa na ya haraka, na sisi moja ya nchi kama nchi za Afrika tuko bado tunaenda taratibu katika kupiga hatua hizi za kimaendeleo. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, vikiwepo vitu vya kiutamaduni, vikiwepo vitu vya kisiasa, vikiwepo vitu vya kiuchumi, vikiwepo vitu vya kimazingira pia. Kwa hiyo tumepata uzoefu mkubwa juu ya session hii au juu ya semina hii.
Na kwa upande wa wadau wengine, nini wanakizungumza?
Nimejifunza mambo mengi. Kitu cha kwanza, nimeelewa historia ya Korea jinsi ilivyokuwa at the past 19, I mean 1950, level aliyokuwepo katika, I mean level ya maendeleo aliyokuwa nayo na Tanzania ilikuwa the same, I mean ilikuwa inafanana. Lakini muda unavyoendelea, Korea imekuwa katika nchi bora ambazo zina uchumi ulio mzuri na Tanzania bado hatujafikia hiyo level. Ni kitu ambacho bado tunashangaa tunakosea wapi au tunashindwa wapi sisi kama Watanzania au Tanzania nzima kwa ujumla. Hivyo basi yalikuwepo mapendekezo mengi ambayo yametolewa na waliohudhuria semina. Mojawapo ni njia, I mean njia gani tuzitumie sisi kama Watanzania au kwa Tanzania kwa ujumla, ili na sisi tuweze kuwa mbeleni na sisi tuweze kuwa na uchumi ambao utakaokuwa strong kama Korea. Mojawapo ambayo amesema ni kama kupenda culture yetu, lakini pia kutumia resources ambazo tulizonazo ili kuweza I mean kutumia resources ambazo tulizonazo kuelewa mazingira yetu Na kutumia hayo hayo mazingira ili yaweze kutunufaisha sisi kama Watanzania.
Msukumo wa kimaendeleo ni nia inayopaswa kuwa kwa kila mtu bila kutumia nguvu. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tumekujuza taarifa hizo kadha wa kadha, na moja kwa moja sasa tunaelekea katika taarifa nyingine. Baraza la Wazee la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema likiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Hashim Juma Issa wamekutana na kujadili masuala mbalimbali ikiwemo suala la kuvuliwa ubunge kwa mbunge Tundu Lissu, huku wakionyesha kutofurahishwa na suala hilo. Ashura Musa huyu hapa tena na taarifa yake.
Sisi kama baraza la wazee limetusikitisha sana, na tuna imani kabisa kwamba chama chetu tayari kishatoa tamko kwamba kitakwenda mahakamani. Tunaamini kwa 100% tutashinda tu hiyo kesi, kwa sababu tuna sababu zote za msingi kuhalalisha kwamba Tundu Lissu hakuna sababu yoyote ya kuvuliwa ubunge. Kwanza, alichodai Mheshimiwa Ndugai ni kama kauli yake binafsi. Kauli, kwa sababu bungeni kuna kamati ya maadili. Kwa nini Tundu Lissu asitwe kwenye kamati ya maadili? Ye Ndugai kama nani anatoa amri tu kwamba Tundu Lissu avuliwe ubunge, Tundu Lissu kavuliwa ubunge? Sheria hiyo imetokea wapi? Sheria iko wapi? La kwanza. La pili, Ndugai kasema yeye hana taarifa zozote na bunge lake kwamba Tundu Lissu yuko wapi. Hiyo ni kitu cha kitoto kabisa, kitu cha kushangaza kabisa. Dunia nzima kila mtu anajua Tundu Lissu yuko wapi. Tundu Lissu anaonekana katika mitandao yote. Tundu Lissu alikuwepo Nairobi tangu amepigwa risasi siku ile na watu wanaitwa wasiojulikana. Akatoka Dodoma akapelekwa Nairobi Hospital, kutoka Nairobi akaenda Belgium, mpaka sasa hivi yuko Belgium bado anaendelea na matibabu. Haizuru unamwona Tundu Lissu anatembea, anasimama, anainuka, anakwenda huku, anafanya na vyombo vya habari, haina maana kwamba tayari ameshapona. Bado yuko chini ya uangalizi wa madaktari.
Taarifa hiyo inatupeleka katika mapumziko mafupi, tutarejea muda si mrefu. Endelea kuwa nasi.
Hey, watu choki kutafuta story, kuzunguka kila chocho ya mtaa, kutafuta kitu na nini maana ya hiyo kitu. Hii ni Kiguu na Njia. Usikose Kiguu na Njia kila Jumatatu katika habari ya Mlimani TV, na marudio ni Jumanne na Jumamosi hapa hapa Mlimani TV.
Mtazamaji, shukrani zangu za dhati kabisa zikufikie wewe kwa kuendelea kututazama hapa Mlimani TV, hasa katika Dunia Duara, mahala ambapo tunakupa mkusanyiko wa taarifa mbalimbali. Sasa nikukaribishe katika habari za michezo na burudani. Kubwa zaidi, wadau wa michezo nchini Tanzania wameendelea kutoa maoni yao hususan katika kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kilionyeshwa huko Misri katika michuano ya AFCON. Kubwa zaidi wakisema kwamba maandalizi mabovu ndiyo yamefanya kulegalega kwa timu hiyo katika mashindano hayo. Aklem Kumbata amezungumza na wadau hao na hii hapa ni taarifa yake.
Baada ya timu ya taifa ya Tanzania kuwasili nchini wakitokea huko Misri katika michuano AFCON ambayo hatua ya makundi ndiyo imekuwa hitimisho kwa timu ya taifa ya Tanzania na kurejea nyumbani mara baada ya kubali kufungwa michezo yote mitatu na kuburuza mkia katika kundi C. Mlimani TV imekutana na wadau mbalimbali wa michezo na haya ni maoni yao.
Mimi kwa mtazamo wangu naona tulipokosea ni maandalizi, kwa sababu ni muda mrefu kweli hatujashiriki. Yaani ikawa furaha ni kwenda kushiriki, kwa sababu tulivyofuzu kwenda kwenye AFCON ndio ikawa furaha yetu, lakini tulisahau kwamba inahitajika tufanye maandalizi kwa sababu zile ni fainali. Hapo ndo tulipofeli. Sasa kinatakiwa sasa hivi tukirudi tujipange, tufanye maandalizi mazuri ili tuweze kwenda kufanya vizuri tutapofuzu wakati ujao. Kwa tatizo sisi ni maandalizi ndio kubwa. Na maandalizi yafanywe na nani? Tunasahau wadau walioshiriki katika kucheza soka katika nchi hii. Ndio linatugharimu. Soka tunaiachia watu ambao si watu wa soka. Hilo nalo ni tatizo. Kwa lazima mamlaka kama TFF irudi iwakumbuke wadau, hasa kama wachezaji wa zamani ambao tunao wengi tu ambao wameshiriki kuifanya Tanzania iwe katika hali kama hii ya soka. Kweli soka sasa hivi inasikitisha kwamba soka letu linarudi nyuma kutokana na kwamba wadau wengi tunawaacha, hatuwashirikishi katika soka.
Mimi naona kikubwa ni kilichotuangusha ni uzoefu.
Wachezaji wengi walikuwa hawajiamini uwanjani. Kwa hiyo kipi cha kufanya inapo tunaingia tena mashindano yajayo ni kuwafanya maandalizi TFF, viongozi wa michezo, na kufanya maandalizi mapema kikosi cha timu ya taifa ili kwenda kufanya vizuri. Kinyume na hapo pia kila siku tutaendelea kuwashiriki tu.
Tumeweza kuondoshwa katika michuano hii, unadhani tatizo ni kocha, tatizo ni wachezaji katika michuano hii ya AFCON kule Misri?
Tatizo katika michuano hii, cha kwanza kabisa ni kili tulimevuna tulichopanda. Kwa sababu gani? Timu yetu ukiacha watu wengi wanaongea tu maandalizi, hapana. Sisi hata nafasi ile kutafuta nafasi kwenda kuqualify, kwa kweli ilikuwa kwamba hatukutegemea mechi ya mwisho ije ionyeshe kwamba tunaingia. Sisi tulitakiwa kwamba tuonyeshe kwamba tumeingia kama Uganda kwa kishindo, na kule tunaenda kupambana, kushindana, sio kushiriki. Kwa hiyo kwamba kama mdau alivyosema Ufen Martin kusema kwamba sisi tulichokuwa tunashangilia ili tukashiriki, lakini sio kwamba tumepata nafasi ya kupambana kuingia, lakini tulitakiwa tukaonyeshe ushindani. Lakini mwisho wa siku kwamba tukae tuangalie tulipojikwaa wapi, tusije tukakaa tunaanza kuonyeshana vidole. Pointi ya msingi kwamba tuangalie tulipokosea, tukae chini, kila mtu akae kwenye nafasi yake, serikali, TFF na wadau wote wa soka wakae kucheza, kila mtu kwenye pati yake. Mwisho wa siku tutapata mafanikio, lakini tukiendelea kuishi kuonyeshana vidole hatutasonga. Mimi maoni yangu ndio hayo tu.
Miaka 39 Tanzania tumesubiri sana kuiona timu yetu ya taifa ikishiriki michuano AFCON, na mwaka huu tumeweka historia ya kushiriki michuano hii kwa mara ya pili tokea mwaka 1980. Licha ya kufanya vibaya, lakini ni somo tosha kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na michuano hii kuelekea mwaka 2021. Je, ni nini kifanyike? Basi tutakuwa tumeweza kupata somo tosha. Aklem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, ni maoni mbalimbali ya wadau hao ambao wamesema kwamba timu ya taifa ilikuwa na maandalizi mabovu, ndio maana wakalegalega katika mashindano hayo ya AFCON. Mpaka kufikia hapo, Dunia Duara haina la ziada, lakini nikukumbushe miongoni mwa taarifa ambazo tumeweza kukuletea katika siku hii ya leo. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeleta sheria ya fedha ya mwaka 2019 ambayo imeleta mabadiliko mbalimbali. Mwanahabari wetu Aklem Kumbata katika michezo na burudani amefanya mahojiano na wadau mbalimbali ambao wameeleza sababu zilizoifanya timu ya taifa ya Tanzania kuondoka mapema katika mashindano ya AFCON. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo Dunia Duara tena haina la ziada. Nikushukuru wewe kwa kuwa nasi kuanzia hapo awali mpaka hivi sasa, na mimi nakusanya vilago vangu tena kutoka hapa. Jina langu ni Hamisi Christopher, nikutakia utazamaji mwema kabisa wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.